La kuuza samaki mjini Busia baada ya kundi moja la vijana kuvamia soko hilo na kuzua vurugu, wakitaka kamati ya viongozi wa soko hilo kung'atuka afisini kabla ya kupisha uchaguzi mpya wa viongozi katika soko hilo. Wakizungumza sokoni humo ambapo waliongozwa na mwenyekiti anayeondoka Francis Akech, wafanyabiashara hao wameilaumu idara ya biashara katika kaunti hiyo kwa kuahirisha uchaguzi mara kwa mara katika soko hilo, huku akimtaka gavana Paul Otuoma kuingilia kati ili kutatua sintofahamu katika soko hilo. Hata hivyo, waziri wa biashara na viwanda Ole Kachuna Omuse ametupilia mbali madai kuwa idara hiyo ilihusika katika vurugu hizo.
Nataka tu uongozi na vita. Sisi tunaomba serikali ya Kenya achukulia watu hatua. Alafu tunaomba gavana yetu, tafadhali, tafadhali tunaomba gavana yetu atusaidie hii mambo ya kuleta watu wa kupiga watu kwa soko, tafadhali, grupu ya kupiga watu kwa soko, gavana yetu atusaidie.
Disappointment yenye mimi naweza sema nimepata kwa upande yangu ni kutokana na watu ya trade. Soko ilitoka kwa fisheries na ikaenda kwa trade. Na trade ndio walikuwa wana organize namna election inaenda kufanyika. Katika hiyo hatua tukapata kama hatuwezi enda election anymore. Na katika hiyo nafasi pia vita ndio iko sasa ndani ya soko.
Afisi yangu ilipokea zaidi ya malalamishi 16 ambayo yalikuwa yanapinga, yalikuwa yanaibua maswala tofauti kuhusu usimamizi ambao ulikuwa umesimamia soko hilo, kuhusu hali ya uchaguzi ambayo tungependa kuwa nayo. Na kulingana na afisi hii, baada ya kutathmini uzito wa baadhi ya masuala ambayo yaliibuka, hatungeweza kuendelea mbele na kufanya shughuli ya uchaguzi.
Tuelekee mahakamani ambapo jaji wa mahakama kuu kitengo cha makosa